Ya kazi ya ofisini na kazi ya mikono, ipi ungetaka kufanya? Wengi ambao wamechangia katika ukurasa wetu wa Facebook, wengi wanasema kazi ya ofisi, kuna wale ambao wanasema kazi ya mikono, wengine wanasema haijalishi, bora mwisho wa siku huo unapata hela zako. Lakini mgeni wetu wa leo atakuwa anatueleza yeye aliamua kufanya kazi gani na kwa nini kazi hiyo. Anafahamika kama Rose Karemi, mmiliki wa Rotridge Salon and School College.
Yes.
Habari ya leo my dear.
Nzuri sana.
Sasa karibu sana.
Asante sana.
Shukran kwa kufika katika studio.
Asante sana. Asante.
Na swala tunalozungumzia asubuhi hii ya leo tunauliza mtu akishasoma akipata certificate yake, hiyo ni certificate, ni diploma, ni degree, ipi bora, kazi ya ofisi au kazi ya mikono?
Mhm.
Wewe utasema vipi?
Mimi nitasema kazi ya mikono.
Kazi ya mikono. Kwa nini?
Eh, eh.
Hutaki kukaa kwa ofisi uzunguke na kiti hivi ukipigwa na AC?
Hapana, unajua kazi ya mkono,
Eh.
unaendelea kumeet watu wengi, unajijua. As long uko hardworking, kazi ya mikono utawezana nayo.
Kazi ya mikono huwezi lala njaa, si ndio?
Hauwezi lala njaa kabisa, Unless ukuwe lazy.
Kwa hivyo inamaanisha unafaa kutia bidii.
Yeah.
Lakini tueleze wewe mwenyewe sasa unajihusisha na nini?
Okay, mimi ni hairdresser ama beautician.
Mhm.
Professionally nimefanya course inaitwa cosmetology, ina deal na hair and beauty.
Ehe.
Nafanya kwa salon inaitwa Rotridge and I still niko na shule ya hairdressing inaitwa Rotridge School of Hairdressing.
Ehe. Ehe. Sasa unamiliki shule wewe mwenye na salon pia.
Sasa mimi ndio manager wa shule na bado manager wa salon.
Manager mwenyewe. Hapa mimi wanakaa na watu wakubwa wakubwa.
Manager stroke. Mimi ndio mwenyewe.
Manager stroke CEO stroke kila kitu.
Yeah.
Lakini hukuanzia hapo, tueleze mwanzo wako ilikuwa vipi mpaka ukaja ukajipata hapa sasa. Mungu amekuinua mpaka sasa we ni mmiliki wa salon na college.
Okay.
Mm.
Mimi nilipomaliza shule, ni hata before nikiwa shuleni nilikuwa nimeamua napenda kazi ya mikono.
Mm.
Sijaitamani kuwa kazi ya ofisi nimeandikwa.
Mm.
So vile nilikuwa shuleni, that's high school, nilikuwa napenda beauty sana.
Mm. Ulisomea high school gani?
Nilikuwa Dandora Secondary.
Dandora Secondary, Nairobi.
Yeah. Nimegrow Dandora.
Ehe.
So vile nilimaliza nikaingia college.
Mhm.
So nikaanza hii course ya nywele na beauty.
Mhm.
So nilisoma for one year.
Mhm.
After kusoma one year nikaenda attachment. So after umetoka shule sasa umetoka kwa college unaenda attachment.
Mhm. Mm.
From hapo sasa unatoka sasa unaingia kwa industry ya beauty.
Mhm. Na hiyo ukisomea saa hiyo, wakati huo ukisomea ulikuwa umeenda kusomea beauty.
So nilikuwa nimeenda kusomea course inaitwa nini cosmetology.
Cosmetology.
That's inashikana na hair and beauty.
Hair and beauty. Ehe.
So
Ukisema beauty ni mambo ya eyebrows ama facials.
beauty beauty ni kitu yote ina deal na skin.
Mhm.
The makeup, facials, body massage, hizo zote ni beauty. And now hair ina deal na hair.
Mhm. Ehe. Ehe.
Yes.
Kozi ikachukua mwaka mmoja.
Nilichukua mwaka moja kwa sababu nilisoma miezi 10 na nikaenda attachment.
Mhm.
So after hapo, after one year ndio niliingia saa kwa industry.
Ehe.
So vile niliingia kwa industry nikaenda nikaandikwa, nilianza na kuandikwa. Na si mchezo ni Maureen.
Mm. Eh.
So kwanza kuandikwa, unajua most of the salon and that time watu hawakuwa wanaenda college. Watu walikuwa wanadhania kwenda ndio ukuwe hairdresser ni kwenda uingie kwa salon ya mtu akuoneshe kushuka nini, lakini mimi nilikuwa nimeipenda, so mimi nilisoma ile professional ndio niweze kuifanya hiyo kazi.
Eh. Mm. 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 Mhm.
So vile nilitoka college after one year haikuwa rahisi kwa sababu ile salon niliandikwa ya kwanza hakukuwa na mshahara, ni commission.
Mm. Mm.
Kwa hivyo una imagine wewe ni fresher, hauna experience.
Mm.
Sasa hapo ndio unaenda kwanza kupata experience.
Eh.
So even customer wengine wanakukataa,
Kwa sababu we ni fresher.
wewe ni fresher, hujajua kudeal na watu vizuri.
Eh. Mm.
So nikaendelea tu hivyo polepole tu, nikikubali, nikiwa humble. Nilikuwa humble sana because hii kazi ya salon huwezi ezana nayo kama huna roho mzuri na kama umuogopi Mungu.
Mm. Mm. Mm.
So nikakuwa humble, wengine kama wanakudisappoint, anasema bomoa hiyo nywele iko hivyo, sijui nini, but nilijipea nguvu sana.
Clients. Mm.
So nikaendelea, nikaandikwa, niliandikwa wakati kidogo sana.
Mm.
So nikienda hivyo hata nilikuwa naendea products na hapo nikapata nyumba imeandikwa to rent. So nikauliza hiyo nyumba, nikauliza ni pesa ngapi, nikaambiwa ni 1500.
Mm.
And kwa mfuko yangu yenye nilikuwa nimesave ilikuwa 8500.
Ulifanya hapo miezi mingapi katika hiyo salon?
Kwa hiyo salon nilifanya kitu because nilimaliza shule 2004 na nilikuja kujiekea salon yangu 2008.
Aha. We?
So it was 3 good years.
3 good years pale ulikuwa umeajiriwa.
Ndio ni save 8500.
Miaka 3.
Miaka 3.
Commission, ulikuwa unapata commission ya pesa ngapi? Ukisuka mtu nywele unapata commission ya ngapi? Pengine ukimfanyia mtu facial ama manicure na hivi vitu vingine.
Okay, commission inalingana sasa kama ni kushuka mtu, hiyo ilikuwa like half half. Lakini that time the industry ya beauty haikuwa imegrow, haikuwa imegrow.
Ilikuwa haijagrow hivyo.
Watu walikuwa wamebelieve hata si must enda kwa salon, naweza enda kwa neighbor ashukwe. So wewe uko kwa salon unamgojea. So hata angekuja aoshwe tu. Aoshwe inaitangwa straightening, atoke aende akashukwe na huko.
Atoke aende akasongwe. Si hiyo ndo nilikuwa nikifanya pia mimi.
So
Najua kuna salon wangu atakuja nyumbani, naenda kwa salon naoshwa, blow dry, naenda nasukwa na rafiki.
Sasa ilikuwa hivyo. Kwa hivyo ilikuwa kazi ngumu sana that time, eh. Si ka siku hizi industry imegrow and so ili nini vile sasa nilianza hivyo nikafanya commission, nikaenda nikapata kanyumba kadogo sana. Kalikuwa hata location ilikuwa mbaya kabisa. Kwa sababu chini kulikuwa na pubs, juu ni salon. So you can imagine sasa hizi ni salon, hii ni pub.
Wateja wataingia vipi?
Hata wacha wateja hao wamelewa, wanaongea vile wanataka. Salon uko na watoto unatengeneza. So ilikuwa wakati ngumu sana. So nilikuwa naomba Mungu, aki Mungu siku moja tu nisaidie, nitang'ang'ana at least unitoe mahali na unipe mahali pakubwa.
Kwa hivyo sasa hiyo umeajiriwa katika hii salon nyingine, amekutuma products.
Nilikuwa nimeenda kuchukua product, nikapata sasa nyumba imeandikwa to let, kalikuwa 10 by 10. So kadogo sana, hata tungekaa wa customer wawili, ilikuwa mimi na customer watatu unless nimwekee kiti hapo nje.
10 by 10 ni
So nikaanza polepole, nikafanya, nikang'ang'ana. Challenges zilikuwa mingi sana Maureen, eh. Juu sasa mtu anaona hata panda huko juu anapitia kwa pub, but niling'ang'ana sana na maombi sana. So wateja wale wale tu unajua tu wanaangalia tu wanaona tu hata niingie tu, wanang'ang'ana tu.
Wateja walikuwa wanakuja.
But nilijipea nguvu sana Maureen. Juu hakuna kitu mzuri kaa kujipea nguvu. Nilikafanya kazi na bidii sana. Hata ikiwa juu nilikuwa naamka mapema by 6:30 niko hapo. Aya 6:30, kwa hivyo najaribu kuwa target wale customer wa asubuhi, wale wanaenda maofisini, at least mtu anaweza pitia achane nywele.
Akipita hapo unamwita madam.
Madam kuja nina mchana. Then from hapo nafunga saa 4 usiku.
Usiku.
Ndio uliingia job almost kama ni 6:30, obvious umeingia 6, eh. So hapa ni hard working, eh. Siku moja Mungu tu alinisaidia. Nikapata rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu sana, hata alipata advice kwangu. Akakuja akaniambia ako na pesa, yeye alikuwa na capital, nataka kuweka salon. Sikumnyima advice, nikamwambia weka salon, nikampatia nini zile ile nini anafaa kuweka, quality, kila kitu, nikamwambia hata industry inaendelea na akaeka, but she was a banker that time, eh. So hii job huwezi tena manage kama uko mbali, because lazima uwe karibu nayo ndio uweze hata kuongelesha customers wako vizuri, uweze kujua kazi vile inaendelea, products, kila kitu, uweze kujua kila kitu vile inaendelea.
Lazima uwe pale.
So ilimshinda. Vile ilimshinda akakuja akaniambia, "Rose, mimi nimeshindwa na hii salon, unaweza nunua?" And that time akiniuzia hiyo salon alikuwa ananiuzia 150,000, but alikuwa ameniambia 200, tukasukumana mpaka 150.
Thousand.
So mimi in my pocket nilikuwa na 50,000 zenye nilikuwa nimejiekea. So nikaenda nikamuongelesha, nikamwambia basi chukua hii 50,000, after nimechukua hii kazi nitakuwa nikikupatia kila month 10,000. And hiyo 10,000 Maureen sijui ama nitaimake. Alafu tena
Manake ni salon mpya, huna wateja.
unatoka from rent ya 1500 unaenda to rent, that time it was 12,000. So yeah.
Rent.
Sasa unaweza imagine. So nikaamua na nikaambia Mungu yenyewe, Mungu wewe ndio unatoanga watu mbali. Umenitoa mbali na hapo pia nitaenda. So nikachukua hiyo salon 2010. So pale nilifanya kitu 2 years, eh. 2010 sasa nikachukua nikaanza kulearn. From hapo ndio nilianza kuona Mungu sasa ameanza kuniinua.
Amen.
Nikaanza kuona client sasa wanakuja. Nikaanza kuona hey, salon imeanza kuendelea hey, at least in a day tunachukua at least more than a 10,000. Hey, nikaongezea watu wa kazi. Luckily nilikuwa nilifanya hii kitu professionally. Kwa hivyo Hata wale watu nilikuwa naandika, nilikuwa naandika watu wametoka shuleni, si mtu from nowhere.
Wamesomea.
So ndio sasa kazi ikakua, tukakuwa famous in Kahawa Wendani, ika Rotridge all over, eh? Kila mtu akitaka kufanya harusi enda kwa Rotridge. Hata mwingine anataka si customer wenu, ana believe sasa anataka ile service mzuri unless aipate wapi? Rotridge. Tukaendelea, nimeng'ang'ana. Yenyewe kulikuwa na challenges, eh? Sometimes unapata challenges mingi sana.
Challenges zile, tueleze challenges zile ambazo mtu anaweza kupitia akiwa salonist kama wewe kuanzisha biashara yako mwenyewe. Pale ulipotoka ile ndogo ulikuwa nayo ilikuwa ni hiyo unasema 10 by 10.
Yeah.
Ulikuwa unalipa rent ya 1500.
Yeah.
Ndio uje upate hii nyingine ya kulipa shilingi 12,000 na bado huyo rafiki yako anakudai 10,000 kila mwisho wa mwezi, na si kila wakati mabinti wanakuja salon kutengenezwa.
Yeah, kila mwezi. Yeah.
Kwa hivyo kwa ufupi tu, challenges gani ulikuwa unapitia wakati huo ulipokuwa unamiliki sasa ndio umeanza kumiliki hii salon?
Yeah. Okay, ile challenge nilipitia sana ni hiyo story ya pesa. Juu ile pesa nilikuwa na make, lazima nilipe ule na lazima ni maintain salon. Kwa hivyo nilipitia challenge kubwa sana ya kukosa pesa. So unaona paka kazi inaanza kwenda chini. Juu lazima every month nipatie ule 10,000. Every month lazima nilipe nyumba, stima, maji. So ulikuwa unalipa hizo unabaki empty. Sometimes unasikia hao watu unafanya nao kazi wanakuuliza, "Rose, hatuna kitu fulani." Hutaki kuambia kenye unaenda through juu lazima ulipe madeni zenyewe. So ile challenge nimeona sana kwa salon ni kama mtu hana capital ama kama una pesa. Juu yenyewe uko na ideas but hauna pesa. So hiyo ndio ilikuwa inanisukuma sana.
Alafu na wale ambao ulikuwa unawaajiri wakati ule, uliajiri watu wangapi na walikuwa wanafanya kazi gani?
Okay, saa zile sasa salon ilipeak, tulikuwa watu kama wasita kwa hiyo salon. So kulikuwa na beauticians na kulikuwa na hairdressers. So kila mtu ukiajiri mtu kwa salon, kuna ile kitu unaangalianga yenye ako perfect. Kama wewe uko perfect kufinya muscles, body massage, wewe unakuwa hiyo hiyo sasa hata customer akiingia body massage ni wewe. Kama uko perfect kwa weave, hiyo ni wewe. So lazima these six people ukue uangalie qualities zao na uangalie nini kulingana na ile kitu kama una mtu wa weaving, huwezi chukua mtu wa braids wawili, utachukua mtu wa weaving, eh? So tulikuwa hivyo, kila mtu alikuwa ameshikilia kitu yake. Kuna mwenye kwa beauty, kuna mwenye kwa weave, facials, kila kitu. Yeah.
Na wakati huo sasa ukiendelea na biashara yako kule kwingine kule ulianza kufanya kazi, walikuwa wanakutafuta, wanakuuliza ulienda wapi, mambo vipi?
By the way, enjoy nilistua watu wengi sana Kahawa Wendani because watu wakudhania, hata watu waliniongea sana, anaacha nyumba ya 1500 anaenda nyumba ya 12,000.
Walikuwa wanaona hutaweza.
So watu wengi, hata wengi walisema sitaweza. Hata mi nikaanza kupanic, naona nikaa sitaweza because sijailipa rent kama hiyo. So vile nilionyesha miezi 2 3, Mungu ako na mimi na nikaweza, niliona pia wote wameanza kukuja. In fact wote wakaanza kukujanga sasa Rotridge. Sasa mpaka pale juu sasa tukafunga na hatukuendelea nayo tena.
We, nakwambia hiyo ni imani.
Yeah.
Unatoka kwa rent ya 15 unaenda kwa 12,000.
Kabisa. To 12. Yeah, imagine.
Eh? Kuna wakati wote pengine ulikosa hela za kuwalipa wale wasichana wako wale ambao walikuwa wanakufanyia kazi pale?
Yeah, kuna time ilikuwa hivyo. Juu hawa most of the time kuna wenye wanalipwa end month, kuna wenye wanalipwa weekly. Juu mtu analipwa mwingine ni commission. Na kuna mwingine anataka pesa yake every week. Ni ile huwezi mlipa every day kwa sababu maybe uko busy, masaa imeisha, so mnaifanya weekly. Saa zingine.